Namna gani msikilizaji wa Jonathan Alex Simulizi, karibu sana hii leo tena katika simulizi nzuri kabisa, simulizi ya kusisimua, simulizi fupi ambayo tupo nayo hii leo. Simulizi yetu inaitwa Sarafina na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Dekas Batega na imesimuliwa kwako na mimi hapa Jonathan Alex. Napatikana kwa nambari za simu 0741 033 122. Karibu sana tuweze kuunda pamoja kabisa katika moto mkali huu. Lakini pia kubwa ni kukumbusha tu kwamba kabla hatujaendelea na chochote hapa kutoka katika simulizi ya Sarafina, unaweza ukabonyeza alama nyekundu mimi ni kwa subscribe hapo chini ili kuweza kuwa mwanafamilia wa chaneli hii hapa ya Jonathan Simulizi ili kuweza kupata vitu vingi kila siku kutoka hapa Jonathan Simulizi. Karibu sana, mimi naitwa Alex. Baba yangu alifariki nikiwa darasa la tano. Alifariki kwa ajali ya gari. Kifo chake kiliacha pengo kubwa sana katika maisha yangu na familia yangu pia. Baba yangu hakuwa tajiri, hivyo alipofariki hakuniachia mali yoyote ile, hali ambayo ilimfanya mama yangu azishike nafasi zote mbili, yaani baba na mama. Mama yangu Bimenja ambaye niko naye hapa usiku huu hakuwa na kazi yoyote ya maana zaidi ya kazi ya kufua tu nguo za Wahindi. Pamoja na kazi yake hiyo yenye ujira mdogo, lakini bado alielekeza nguvu zake zote kuhakikisha kwamba mimi nasoma kwa kidogo ambacho alikuwa akikipata hicho hicho. Alikuwa akitumia kidogo hicho hicho kuniendeleza kielimu. Aliamini kuwa elimu pekee ndio itakayokuwa mkombozi wangu. Sarafina alinyamaza kidogo na kuitazama hadhira ile iliyokuwa ikimsikiliza, na kisha akaendelea. Nilichaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule za kata. Ni sehemu zenye changamoto sana. Hakuna walimu wa kutosha wala vifaa vya kujifunzia na kadhalika. Pamoja na hali hiyo, mama yangu aliendelea kuniunga mkono katika kila hatua. Alininunulia vitabu na kunilipia pesa ya masomo ya ziada. Kuna wakati alikuwa akilazimika kukaa na mimi hadi usiku katika sehemu niliyokuwa nikijisomea, aidha na wenzangu au mwenyewe kwenye masomo ya ziada, ili kuhakikisha tunarejea nyumbani salama. Mama yangu alikuwa ni mkali sana kwelikweli pale ambapo nilikuwa sifanyi vizuri katika masomo yangu, jambo ambalo lilinifanya niongeze bidii sana katika masomo yangu. Na leo hii nimesimama mbele yenu enyi waheshimiwa, nikiwa mwanafunzi niliyeshika namba 1 katika mtihani wa kidato cha 4 nchini Tanzania. Makofi mengi yalipigwa. Bimenja alishindwa kujizuia kutokwa na machozi. Hayo yalikuwa ni maneno ya binti Sarafina ambaye alipewa nafasi ya kuzungumza kwa niaba yetu wanafunzi wote tuliofanya vizuri katika mitihani ya kidato cha 4 kitaifa. Naitwa Dekas Mwangafi. Katika matokeo hayo nilishika nafasi ya 4 na nafasi hiyo iliniwezesha kushiriki tafrija fupi iliyoandaliwa na Bunge la Tanzania kutupongeza wanafunzi 20 bora waliofanya vizuri. Siku hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumtia machoni mwanadada Sarafina. Licha ya kuwa mwanafunzi bora, pia alikuwa na sifa kemkem zilizonivutia na ikanilazimu kwenda kuzungumza naye mawili matatu. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wangu mimi kufahamiana na Sarafina, binti jasiri, binti mwenye misimamo mikali, lakini historia yake iliharibika mara baada tu ya kujiingiza kwenye suala la mapenzi. Tangu siku nilipokutana na Sarafina, nilianza kupata hisia tofauti juu yake. Mwanzo sikuwa nikijielewa kabisa kwa nini nilikuwa napata hisia tofauti juu yake, lakini baadaye niliweza kuelewa kwamba nilitokea kumpenda binti yule. Nilikuwa siwezi kabisa kulala bila kumwaza binti yule. Mungu si Athumani. Matumaini ya kumpata Sarafina yalichanua mara baada ya kukutana naye tena katika shule ya sayansi Tanga High School. Urafiki wetu ulizidi kupamba moto, jambo ambalo lilinifanya nishindwe kuweka wazi hisia zangu. Kumbe usilolijua ilikuwa ni sawa na usiku wa giza. Wakati ule mimi nikiendelea kujishauri na kusubiri muda uadili nimweleze Sarafina ukweli, tayari kuna kijana ambaye alikuwa amekwisha weka wazi hisia zake kwa Sarafina. Kijana huyu alikuwa akijulikana kwa jina la Kevin kutoka kwenye familia ya kitajiri, na kwa bahati nzuri sana Sarafina hakukubali moja kwa moja ombi la Kevin. Jambo hili nililifahamu siku ambayo Sarafina alinikalisha faragha na kuniomba ushauri. Sarafina alizungumza, Dekas rafiki yangu, for real, napitia kwenye wakati mgumu sana. What's wrong with you? Just be open, Sala. Nilimjibu huku nikimkodolea macho na kumsikiliza kwa makini. Yaani huwezi kuamini, hadi nashindwa nichague ipi, moto au baridi. Hivi karibuni Nimekuwa nikishikwa na hisia za kimapenzi, lakini siku zote mama yangu huwa ananishauri kuwa elimu na mapenzi haviwezi kuchanganywa. But wonderful enough, rafiki zangu wengi hapa shuleni wapo na wapenzi wao wanadeti and still they are performing good. Kwani mimi nikisema niwe kama wao siwezi? Maneno ya Sarafina yaliniacha mdomo wazi kusema ukweli kabisa, msikilizaji. Siku zote sikuwahi kufikiria kama binti kama yeye angeweza kuongea maneno yale. Nilikaa kimya kidogo kufikiria cha kumjibu, lakini kwa akili ya haraka haraka nikakumbuka kuwa huwa ninampenda sana Sarafina na siku zote huwa nafikiria namna ya kuweka wazi hisia zangu kwake. Nikaamua kumjibu. Ukweli hapa kikubwa ni kujielewa tu na kufahamu kilichokuleta hapa shuleni. Nilimjibu vile Sarafina kwa ufupi sana. Oh, so Dekas unamaanisha kudate ukiwa mwanafunzi inawezekana, lakini ni kujielewa tu nini ambacho kimekuleta hapa shuleni, si ndio? Yeah, that's what I mean. But why are you asking all of those? Ilibidi nimuulize swali Sarafina, maana tayari nilikuwa na dukuduku kichwani. Dekas, kuna mvulana wa nyumbani anaitwa Kevin, ananipenda sana. Masikio yangu ya kuamini nilichokuwa nikikisikia, msikilizaji, ilibakia kidogo tu nianguke. Aliyatamka maneno yale akiwa na tabasamu na akiwa ametazama chini kwa hali ya haya, hali iliyokuwa ikionyesha kwamba hisia zake zilikuwa ni kubwa sana kwa Kevin. Oh, au yani unamaanisha nini? Mlianzia wapi? Anasoma? Na vipi wewe? Unampenda pia kweli? Unampenda? Niliuliza vile maswali mengi mfululizo, msikilizaji, huku nikiwa sielewi mimi niko upande upi. Kevin ni kijana mtanashati sana, ananipenda sana na ananijali pia. Sioni kama kuna sababu ya kutokumpenda. For sure ninampenda pia, ndio sababu nimekuuliza kama kuchanganya mapenzi na elimu ni vibaya, na kwa kuwa umesema sio vibaya, acha leo basi nimpe jibu lake ambalo alisubiri kwa muda mrefu. Nisaidie simu yako nimpigie. Mpaka muda huo, msikilizaji, mwili tu ndio ulikuwa katika eneo lile, lakini akili yangu haikuwepo kabisa pale, na kwa sababu sikuwa na cha kuzungumza, ilinibidi tu nitoe simu yangu mfukoni kisha nikamkabidhi Sarafina. Kwa sababu shule yetu ilikuwa ni shule ya vipaji, tuliweza kuruhusiwa kumiliki simu na laptop. Aliingiza namba yake kisha akaweka sikioni kuashiria kwamba simu ile ilikuwa inaita. Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu na tabasamu lile liliongezeka mara baada ya simu ile kupokelewa upande wa pili.
Halo Kevin, ni mimi Sarafina.
Maongezi yaliweza kuendelea, msikilizaji. Maongezi yale, kusema ukweli kabisa kabisa kabisa, yaliniumiza sana, yalinipa maumivu ambayo mpaka sasa yanaendelea kunitesa katika maisha yangu. Sarafina alicheka sana, na mwisho kabisa nilisikia nguvu zimeniishia nilipomsikia Sarafina akimwambia Kevin,
Kevin, leo nataka nikupe jibu lako.
Baada ya kusikia kauli hiyo, msikilizaji, tayari chozi la maumivu likaanza kunidondoka kwenye jicho langu la kushoto. Sikuweza kuyavumilia yale maongezi, msikilizaji. Niliamua kusimama na kuondoka zangu na kwenda mbali ya mazingira ya shule, huku nililia sana, msikilizaji. Nikajilaumu na kujiona domo zege. Nikajiuliza kwamba ilikuwa ni kwa nini sikumwambia mapema Sarafina kama nampenda. Labda ningemwambia ile siku ile ya kwanza tulipoonana, ningepata nafasi kwenye moyo wake. Baada ya tukio lile, nilikuwa mwenye mawazo sana, na Sarafina alilitambua hilo, lakini kamwe sikuwahi kumwambia kilichokuwa kikinisibu. Tayari miezi 5 ilikuwa imekwisha kupita. Tulifanya mtihani wa kufunga nusu muhula, na kama ilivyokuwa kawaida, binti Sarafina ndiye ambaye aliyetuongozea darasani. Lakini upande wangu mambo hayakuwa mazuri kabisa, msikilizaji. Nilishika nafasi ya 13 ambayo ilikuwa ni mbaya sana na ilisababishwa na msongo wa mawazo. Mwezi wa kwanza tulirejea shuleni ili kuweza kumaliza muhula wa kwanza wa masomo, na licha ya yote yaliyotokea, bado Sarafina alikuwa rafiki yangu wa karibu. Siku zilizidi kusonga mbele. Mwezi mmoja baadaye, upande wa Sarafina zilianza kuonekana dalili mbaya. Alikuwa akisumbuliwa na tumbo kila wakati, alikuwa akitapika mara kwa mara na akawa na kichefuchefu pia, na kile chakula chake pendwa ambacho nilikuwa nikimnunulia kila muda, yani chips kuku, hakuweza kabisa hata kukitia mdomoni tena. Siku moja nilikuwa nimekaa naye kantini Sarafina, siku hiyo ya kuingia darasani kabisa, nikawa na mdadisi ili niweze kufahamu kulikuwa kuna shida gani. Sarafina, kwa nini yanatokea yote haya? Kesho uende hospitali ukapima ili uweze kufahamu kuna shida gani.
Sawa Dekas, usijali, nimeshaongea na matron. Kesho atanipeleka hospitali pamoja na wagonjwa wengine. Baada ya kunijibu hivyo, Sarafina mara tu ghafla akafunika mdomo wake, kisha akakimbia nyuma ya kantini, na mara baada ya hapo akaanza kutapika. Kitendo kile, msikilizaji, kilinipa hisia mbaya, lakini sikuruhusu kabisa kabisa akili yangu ikubaliane na uhalisia. Aliporejea mahali pale nilipokuwa nimeketi, nilijikuta nikishindwa kabisa kujizuia. Ikabidi nimuulize msikilizaji, Sarafina, wewe ni rafiki yangu au na mtu mwingine kabisa kabisa wa kumueleza shida zako hapa shuleni zaidi yangu? Hali yako inaashiria dalili mbaya, lakini sidhani kabisa kama utaukubali ukweli. Ukweli gani huo? Aliuliza vile Sarafina. Nilimsogelea karibu na kumuuliza kwa sauti ya chini, Sara, tell me the truth. Hii likizo umefanya mapenzi na mtu? Swali langu lilimshtua vibaya sana Sarafina. Alinigeukia kwa ghadhabu kubwa, na hapo hapo akaanza kudondosha machozi yaliyoambatana na kilio. Dekas, no, usiniambie hivyo. Hapana, I'm not pregnant. No, it can't happen. Alianza kuzungumza vile kwa kusitasita, jambo ambalo liliweza kunishtua sana. Oh, come on dear. Ona, nisikilize mimi. Usilie, usilie Sarafina. Hapa kuna watu wataweza kutuhisi vibaya. Futa machozi na unijibu swali nililokuuliza. Yes Park, I did it. Ilitokea bila kutegemea. Nilijikuta tayari nimekwisha kushiriki na Kevin, lakini ukweli mimi sikuwa na hiari. Ni kile kitendo romance tu ndizo ambazo zilinifanya nishiriki bila kutaka. Jibu hilo msikilizaji lilitosha kabisa kujua nini ambacho kilikuwa kinamsibu Sarafina. Hapo hata mimi nilijikuta nikiwa natoa machozi nikimtazama Sarafina, alikuwa akilia asijue afanye kitu gani, na mimi kwa ghadhabu kubwa nikijumlisha kuwa pia ninampenda Sarafina, lakini huyo mshenzi Kevin tayari amekwisha haribu usichana wake. Nilianza kung'aka kwa jazba. Sarafina, umefanya nini? Umefanya nini Sarafina? Hivi unajua ni hatari kiasi gani? Hivi ukujua kabisa wewe ni mwanafunzi? Yaani, niambie, mlikumbuka kutumia kinga? No, hatukutumia. Oh shit, what is this? Kevin, wherever you are. Nilijikuta nikionyesha chuki kwa Kevin. Baada ya pale, nilimbeba Sarafina nikampa moyo kuwa hatuwezi kusema kwamba ni ujauzito moja kwa moja bila kipimo. Hivyo nikamwahidi kwamba jioni nitaongea na mlinzi wa shule ili akanisaidia kununua kipimo. Majira ya saa 5 usiku tulikuwa tumeketi nyuma ya bweni la wasichana, mimi na binti Sarafina akiwa ameshikilia kipimo cha mimba kikionyesha kuwa tayari Sarafina alikuwa ni mjamzito. Kama ni Kuki alikuwa amekwisha kulia sana, na hapo sote tulikuwa njia panda, hatujui nini cha kufanya. Kimya kilipita kwa sekunde kadhaa, hatimaye Sarafina akavunja ukimya. Dekas, hivi safari yangu ndo inaishia hapa? Huyu Kevin ni mshenzi, nitamchukia daima kwa alichonifanyia. But nawaza itakuwaje nikifukuzwa shule. Mama yangu namfahamu, ana matumaini makubwa sana kwangu, hata kuwa tayari kuona nikiharibikiwa. Nadhani hata atakufa kwa presha. Kwa muda huo, msikilizaji, mimi sikuwa na cha kusema kabisa zaidi ya kumtazama tu Sarafina, binti ambaye nilitokea kumpenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, lakini sasa leo ameingia kwenye matatizo makubwa. Lakini ndani ya moyo wangu niliamua kuahidi kusimama upande wake mpaka mwisho. Baadaye kidogo Sarafina alikuja na wazo ambalo liliweza kabisa kunishtua sana, yaani alihitaji kuitoa ile mimba. Nilijaribu kumpinga, lakini ukweli kiuhalisia, msikilizaji, hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kuitoa ile mimba. Kesho yake alimpigia simu Kevin, akampa taarifa kwamba ni mjamzito na asipoitoa ile mimba atafukuzwa shule na Kevin pia atafungwa jela. Baada ya kusikia hilo, Kevin alisafiri kesho yake asubuhi kutoka Dar mpaka Tanga, akamchukua Sarafina na kumpeleka kwenye hospitali ya mkoa wa Tanga. Hapo alikutana na Daktari Maweda ambaye alikuwa amekwishapata taarifa juu ya ujio wake. Hivyo Daktari Maweda alimchukua Sarafina na kuifanya kazi yake. Ndani ya muda wa masaa 2 tayari ujauzito wa Sarafina ulikuwa tayari umekwisha haribiwa. Hatimaye Sarafina aliweza kurejea shuleni kuendelea na masomo, lakini cha ajabu ilikuwa ni kwamba maumivu ya tumbo yaliendelea kumsumbua. Hakusita kunishirikisha katika kila hatua, na hapo ndipo ilikuwa ni mtihani mwingine ulipoanzia. Kila dawa za maumivu alizotumia hazikufanya kazi.
Baada ya kuona hali yake ilikuwa inazidi kuendelea kuwa mbaya, ni lazima nikaende kuomba msaada kwa Madam Nishi ambaye alikuwa ndiye mlezi wao. Nikamwelezea ukweli wote juu ya ujauzito wa Sarafina na hali ambayo alikuwa nayo kwa sasa. Madam Nishi alipata hofu sana, lakini aliahidi kutusaidia na akaniambia siku itakayofuata atatafuta namna ya kuweza kumpeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Nilimsihi tena kama ikiwezekana pia na mimi niweze kuambatana nao ili kuweza kuelekea hospitali kesho yake. Siku iliyofuata mimi na Madam Nishi tulikuwa katika eneo la kukaa wageni nje ya chumba cha daktari ambaye alikuwa akimfanyia uchunguzi Sarafina. Mara baada ya muda mfupi, daktari yule alitoka na huku akionekana amekata tamaa, akatuita wote ofisini ili kuweza kusikiliza majibu. Kwanza poleni sana matatizo. Binti yenu ana hali mbaya sana na inaonekana aliwahi kutoa ujauzito, lakini daktari ambaye alimtoa ujauzito huo hakumsafisha vizuri, hivyo imepelekea kuoza kwa kizazi chake, na ili apone anatakiwa kutolewa kizazi kabisa, na hapo hatakuwa kabisa na uwezo wa kubeba ujauzito maisha yake yote. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Dr. Batega. Taarifa hizi ziliweza kutushtua sana, na hapo hapo nilimuona Madam Nisha akidondosha machozi wakati mimi nikijikaza kisabuni. Daktari akaendelea kuzungumza, na upasuaji huo wa kuondoa hichi kizazi ni hatari sana na unagharimu takribani shilingi 700,000 za Kitanzania, na uhatari wake ni kwamba baadhi ya wagonjwa ambao wanafanyiwa aina ya upasuaji huwa wanakufa moja kwa moja. Daktari Batega alimaliza maelezo yake na kisha akabaki kimya akitusikiliza sisi. Kwa wakati ule, msikilizaji, hatukujua tufanye kitu gani. Tuliamua tu kutoka nje ya ile ofisi na kwenda kwenye chumba alichokuwa Sarafina, ambapo alikuwa amelala chali. Alishangaa kumuona Madam Nishi akiwa analia kilio cha kimya kimya. Tuliketi taratibu, tukamweleza Sarafina mambo yote aliyokuwa ameyasema Dr. Batega. Hapo hapo Sarafina naye alianza kulia kwa majonzi, huku akijipigapiga na kujilaumu, huku akilitaja jina la Kevin. Maneno aliyokuwa akiyasema Sarafina ni haya:
nakufa mimi, nakufa mimi, nakufa, nakufa, nakufa.
Kwenye kile chumba kilio kilikuwa kinatawala muda ule, msikilizaji, lakini mimi nilikuwa nafikiria wapi nitaanzia kupata hizo 700,000 kwa ajili ya upasuaji wa Sarafina. Nilitoka nje ya hospitali nikaenda mpaka ATM, nikaangalia salio kwenye akaunti yangu, lakini kulikuwa na shilingi 370,000 tu. Nilitoa yote, lakini bado haikutosha. Niliporejea hospitalini nikamlilia daktari kwa pesa ile, lakini hakukubali kabisa. Nikatoka tena nje ya hospitali nikawa natembea mtaani huku nikiwa na mawazo mengi sana kichwani. Nilitoa simu yangu mfukoni nikataka kumpigia simu mama ili niweze kumwomba msaada, lakini niliona haitakuwa vizuri. Nikaenda sehemu ya ujumbe mfupi nikamwandikia hivi: mwanao Dekas tuko naye hapa, kama unampenda mwanao tuma shilingi 400,000 kwenye laini hii, una dakika 5, na la si hivyo utapokea mzogo wa mwanao by watu wasiojulikana. Niliandika ujumbe ule msikilizaji, kisha nikasema kimoyomoyo, mama yangu utanisamehe, maisha ya Serafina ni muhimu sana kwangu. Kisha nikautuma ujumbe ule. Baada ya hapo zilipigwa simu takribani 24 kutoka kwa mama, lakini sikupokea simu hata moja, na mwisho ikaingia message, imethibitishwa umepokea shilingi 400,000 za Kitanzania. Hapo nilipumua kwa nguvu, kisha nikaenda kwa wakala na kuitoa ile pesa haraka haraka na nikazima simu kabisa. Sasa nilikuwa na 700,000 keshi. Nilienda mpaka kwa Dr. Batega nikaweka pesa mezani na kumuomba amfanyie matibabu haraka ipasavyo. Daktari yule alinitazama kwa makini sana, kisha akaihesabu ile pesa na tayari kuanza kuandaa chumba kwa ajili ya upasuaji. Wauguzi waliingia katika chumba alichokuwemo Sarafina na madam wakiwa bado wanalia kwa kwikwi, kisha wakamlaza kwenye kile kitanda chenye tairi ili kumpeleka kwenye chumba cha upasuaji. Kabla hajapelekwa, alioje ile pesa ilikuwa imetoka wapi ili kulipia, lakini sikuweza kumjibu kabisa. Kisha akauliza tena, Dekas, kuna nifanyia yote haya? Nilimtizama Sarafina kwa makini na hapo nikapata ujasiri wa kumwambia ukweli wa kila kitu, na kilichonishawishi kuweka wazi kila kitu ilikuwa ni ile kauli ya Dr. Batega kuwa wanaofanyiwa upasuaji huo wengine huwa wanakufa moja kwa moja. Sarafina, nafanya yote haya kwa sababu ninakupenda. Huo ndio ukweli, na bora niseme ukweli nitakuwa huru. Nimekupenda toka siku ya kwanza nilipokuona kule Dodoma kwenye tafrija, lakini nilikata tamaa ya kuwa na wewe mara baada ya kujua una mtu mwingine unayempenda. Huyu Kevin ambaye ametufanya mpaka muda huu tu hapa.
Hivi unajua nimepambana kwa kiasi gani kupata hizi pesa ambayo mpaka muda huu unaenda kufanyiwa upasuaji? Kamwe Sarafina, nakwambia kamwe huwezi kujua ninakupenda kwa kiwango gani. Huwezi kujua kabisa. Ndio maana nimepambana kwa viwango vyovyote vile ili mradi uweze kupata huduma na uweze kuwa sawa. Maneno haya niliyatamka kwa hisia sana, jambo ambalo lilinifanya nianze kutoa machozi ya huzuni. Baada ya maneno yale, Serafina alisimama pale alipokuwa amelazwa tayari kupelekwa kwenye chumba cha upasuaji. Alinikumbatia kwa bashasha kubwa. Hapo kwa mara ya kwanza nilihisi kupendwa, na hapo ndipo nikatoa tabasamu licha ya magumu tuliyokuwa tukipitia kwa wakati huo, na nikaamua kujisemea, yeah, finally she's mine. Mungu akuponye tukaishi maisha mapya. Baada ya pale, Serafina alipelekwa moja kwa moja katika chumba cha upasuaji. Majira ya saa 1:30 usiku alitoka Dr. Batiga kwenye kile chumba cha upasuaji, na baada ya kumuona tulimfuata ili kuweza kujua hali ya Serafina. Dokta alionyesha ishara kwa mkono ambayo sikuweza kuielewa kabisa, kisha akasema njooni ofisini kwangu. Mkuku mkuku, tulimfuata mpaka ofisini kwake, kisha tukaketi, na hapo ndipo akaanza kutupatia taarifa. Huyu binti anaishi na nani? Tulitizamana wote, kisha nikaamua kumjibu, anaishi na mama yake pekee. Okay, sasa hapa anahitajika ndugu yake wa karibu ili. Dokta alizungumza vile sentensi ambayo iliishia juu juu. Dokta, unamaanisha nini? Yani ndugu yake wa karibu ni mama yake ambaye yupo da. By the way, acha tu niwapatie taarifa nyewe wenyewe, kwa sababu nyewe ndio ambao umemleta hapa. Hii tayari imekwisha kuwa kesi. Daktari ambaye amemtoa mimba huyu lazima akamatwe, na mtu aliyempa mimba lazima afungwe, kwa kuwa Sarafina alikuwa ni mwanafunzi. Ha, dokta, mbona hatukuelewi kwa hizo kauli? Alikuwa mwanafunzi? Mbona kama unatutisha dokta? Kwa ufupi, operation haijafanikiwa na naweza kusema kwamba Sarafina hatuko naye tena mpaka sasa, yupo mochwari, chumba cha kuhifadhia maiti. Poleni sana, wasiliana na ndugu zake, mpange namna ya kufanya mazishi. Kauli ile ilinigandisha ubongo wangu, miguu yangu ikalegea, nikakaa chini na kuanza kuangua kilio kikubwa, nikiwa siamini kabisa kama ilikuwa ni kweli nimempoteza Sarafina, binti aliyekuwa amebeba matumaini ya wengi. Leo maisha yake yanaishia njiani akiwa bado binti mdogo. Msikilizaji, naiandika simulizi nikiwa jela kutokana na kifo cha Sarafina. Baada ya kifo chake, mama yake mzazi Bi Minja alipata ugonjwa wa moyo na serikali iliamua kufanya uchunguzi ili kuweza kumfahamu alikuwa ni nani ambaye alikuwa amempa ujauzito Sarafina, kati ya watu wawili ambao ndio tulikuwa tumeshutumiwa kumpa ujauzito Sarafina, yaani mimi na Kevin. Msikilizaji, nilijikuta kwamba mimi ndiye jumba bovu na niangukia. Ile kesi ilitupwa juu yangu, na hapo ndipo ambapo mimi niliishia mikononi mwa sheria. Nilihukumiwa jela kifungo cha miaka 15 na sasa niko jela mwaka wa 3. Hakika msikilizaji, maisha hayatabiriki. Kevin ambaye ndiye amesababisha haya yote yuko mtaani, wala ana shida yoyote, na binti ambaye nilimpenda kwa moyo wangu wote hatuko naye tena. Msikilizaji, Sarafina, kokote kule ulipo, pokea salamu zangu. Hakika nilikuwa mwema kwako, na nikujuze tu kuwa zile ndoto zetu tulizopanga muda mrefu za kuwa madaktari, Sarafina, sasa zimeishia njiani. Sasa nipo jela nikiendelea kutumikia kifungo changu cha miaka 15 kwa sababu ya kifo chako tu, Sarafina wangu. Mpenzi msikilizaji, na huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii nzuri kabisa ambayo inaitwa Sarafina. Natumai kwamba umejifunza vitu vingi sana katika simulizi hii. Msikilizaji, ukipata nafasi ya kwenda shuleni kusoma, hakikisha auchezei elimu yako. Simulizi hii ipo dedicated zaidi kwa wanafunzi wote, kwa sababu kosa moja linaweza kuiharibu maisha yako yote. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii inaitwa Sarafina. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Dekas Batega na ameingiziwa sauti na mimi Jonathan Alex. Napatikana kwa nambari za simu 0741 033 122. Msikilizaji, ili kuendelea kupata simulizi mbalimbali kama hizi, tafadhali subscribe hapa Jonathan Simulizi, Ili kuwa mwanafamilia wa Jonathan Simorizwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Wakati mwema msikilizaji.